Litukuzwe jina lako hilo lililo takatifu, kwa kutupa kunyenyekea mbele ya kiti chako cha neema na rehema, na kwa kutuhesabia kuwa tu wenye haki kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Jioni ya leo tena tunajiandaa, e Bwana, kuimimina mioyo yetu madhabahuni pako, e Bwana. Tukague na utazame njia zetu, na zaidi sana ulisimamishe lile la haki unalopendezwa nalo kwa ajili yetu, katika jina la Yesu, amen. Mbariki Bwana kwa makofi. Basi naomba ukae. Mungu amekuwa mwema kwetu. Jioni ya leo tutakuwa na mambo ya kimsingi matatu. Kubwa kuliko yote litakuwa ni la kuomba sana kwa habari ya madhabahu yetu hii, kumwangalia Mungu tukimuomba achie wepesi, na zaidi sana kwa ajili ya siku ya kesho tuone uwepo wake katikati ya wote watakao kuja ili kumwabudu yeye peke yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nipite pamoja na wewe katika mafundisho haya tunayokwenda nayo. Nataka nipite na wewe nikuelezee mambo ambayo yatafata, mambo ambayo tutayanena, mambo ambayo tutayaangalia kwa siku ya leo. Tunayapata kwenye kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, ule mlango wa 3 mstari wa 10 hadi ule wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3, mstari wa 10 hadi ule wa 12. Naomba nilisome kama lilivyoandikwa. Kwa maana atakaye kupenda maisha, hebu sema kwa maana atakaye kupenda maisha kwa sauti, na kuona siku njema, hauzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi hayo. Husikiliza maombi yao. Nilikuwa siku moja nilijificha kutafuta uso wa Mungu. Nikawa na mahojiano naye kwa safari ndefu kidogo ya maombi. Yalikuwa mahojiano marefu kweli, na ni kitu ambacho huwa napenda. Wakati mwingine mimi ni mbishi. Nakumbuka 2001 nilipewa adhabu ya kutokula na kutokusinzia siku 21. Ile ilikuwa sio kufunga, ilikuwa ni adhabu nilipewa, na hamu ya kula na chakula nakiona lakini akiingii. Nilikosa nidhamu mbele za Mungu, nilimbishia Mungu jambo nikiwa kwenye maombi. Kuna mahali Biblia inasema kama vile mlivyomsikiliza Musa ndivyo mtakavyonisikiliza na mimi. Nikamwambia Mungu, wana wa Israeli hawakumsikiliza Musa, hapa unanidanganya. Nikatoa vielelezo vyangu vitatu kabisa. Nikamwambia ni kweli una neno linasema, maana hilo liko kwenye kitabu cha Yoshua. Anamwambia Yoshua kama vile ilivyokuwa kwa Musa ndivyo itakavyokuwa. Nikabisha. Nikampa mambo matatu mazito mpaka nikamletea na wana wa Kora. Nikamwambia wana wa Kora hawakumsikiliza Musa, hapa nadanganyika hapa. Watu nasoma Biblia kama vile sina akili nzuri. Nikapewa adhabu. Chakula nakiona lakini sili.
Na yatizama maji hapo mbele yangu, nataka kuyanywa, hayaingii. Mpaka zilizotimia zile siku 21. Ile siku ya 20 akaamua kunifafanulia. Nikajua kwamba kumbe sikuwa mkosaji mbele za Mungu, nilitaka kujua. Niwaelezeni wapendwa, Mungu ni wa ajabu sana. Hajawahi kushughulika na wingi wa watu hata siku moja. Hata siku moja. Anasema namtafuta mtu atakayesimama, atafuti watu watakaosimama. Mahali pengine anasema ni mtume nani, akusema ni watume kina nani. Anasema ni mtume nani. Anamtafuta mtu mmoja tu. Nilipojifunza katika hiki kipengele, nikamuuliza ni kwa nini ushughuliki na watu. Nakumbuka mwaka ambao nilimuuliza Mungu tena maswali mengi sana, ni watu waliokwenda kufia Loliondo kwa babu, na jinsi ambavyo watu watumishi wa Mungu walilipokea lile jambo, hasa kanisa la nyumbani hili. Mimi pale nikatengwa kabisa, kwa sababu niliambiwa kwamba nazuia watu kwenda Loliondo, na watu pale usharikani wakaambiwa kwamba mkitoka Loliondo njoni toeni ushuhuda. Huyo anayezuia watu wakienda Loliondo ni nani? Kwa nikapata uchungu ndani yangu, nikarudi kwenye maombi kumuuliza Mungu. Watu walikuwa wanasema huu ni muda wa Mungu. Uone ule umati mkubwa anahurumia watu, huu ni muda wa Mungu, ule umati mkubwa. Nikiwa mlimani, Mungu alisema nami neno hili. Siangalii wingi wa watu, ninamwangalia mtu mmoja ambaye amekipokea kicho changu, anayetembea kwa sauti yangu.
Amen.
Nilipotoka kule nikamwambia sasa hao watu wanaotoa ushuhuda hapa, na mwingine amekuja baba akanywa Coca-Cola mbele ya madhabahu, alikunywa tatu nikiona sukari imeisha. Uone kwamba wanakukosea wewe. Aambia kwa hiyo nifanyeje? Nikamwambia basi wasiishi. Kwa hiyo ni kweli wengine walikuwa ni wageni wa mchungaji, wametoa ushuhuda. Baada ya ile Coca-Cola Jumatatu amepelekwa hospitalini, Jumatatu jioni akafariki. Nikamwambia Mungu sasa nimekukubali katika hilo. Lakini nini ninachotaka kusema na wewe? Nguvu ya Mungu iletayo mabadiliko haitafuti watu wengi. Ile hicho kishike. Haitafuti watu wengi.
Yes.
Ila inamtafuta mtu mmoja atakayejazilishwa podo la mishale ya kiungu, atakayeachiliwa neno lenye nguvu ya kimamlaka ndani yake, ambaye wajibu wake ni maalum kwa ajili ya kumdhihirisha Mungu kwa wale walio wengi.
Amen.
Kwa hiyo kumbe wachache wanatafutwa ili wamdhihirishe Mungu.
Amen.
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 Nasema na wewe.
Amen.
Nasema na wewe.
Amen.
Asemi kwa namna tunavyojua sisi kwamba wingi wa watu ndio utakaoleta uamsho. Hapana. Waliomba watu wawili, mzee Simeoni wanamuita na mama mjane aliyekuwa amekaa miaka 80. Waliomba mpaka Yesu akazaliwa, mpaka kile cha Mungu kikazaliwa. Na mimi nitake kukwambia kuna wachache ambao Mungu anaenda kuongea nao kupitia ujumbe tulioanza nao. Nimerudi huko sasa kule tulikotoka, kupitia ujumbe tulioanza nao ya maombi ya toba. Kuna ambao wanachaguliwa na hatimaye Mungu kuachilia uvuvio wa maombi ndani yao na kupewa maelekezo ya namna watakavyokuwa wanaomba. Kwa hiyo kuomba kwao hakutakuwa kwa matakwa yao. Nisikilize vizuri, ni kitu ambacho nilikuwa naambiwa jana usiku.
Kuomba kwao hakutakuwa kwa matakwa yao, bali kuomba kwao kutakuwa ni kwa matakwa ya Mungu. Maelekezo yatakuwa yanatoka. Mfano, Mungu huyu anayetaka kuleta mabadiliko Mbezi Luis, basi hata hangaika na kundi la watu wengi walioko hapa Mbezi Luis, bali atawatafuta watu ambao ataachilia kwa umakini wake nguvu ya kuomba, na maombi yenyewe yatakuwa ni maombi ya toba. Maombi ya toba sasa nimeambiwa kwamba yataambatanishwa na maelekezo namna ya kuomba.
Amen.
Kwa nini? Nilikwambia maombi ya toba yamebeba mambo matatu makubwa sana. Maombi ya toba yanaachiliwa wakati ambapo maachilio yamekaribia, wakati ambapo Bwana anataka aje ajitukuze, wakati ambapo majira mapya yamefika au yamekaribia. Na utasikia mwalimu anapita karibia Tanzania nzima, hana kingine anachofundisha. Anafundisha kwa habari ya maandalizi au namna ya kuyapokea majira mapya. Majira mapya yanakuja na uamsho ambao ulishaonekana kwenye kitabu cha Yoeli. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunaingia kwenye kile kipindi cha Yoeli, vijana wataona nini na wazee sijui watafanya nini. Mnakumbuka eh? Kwa hiyo Roho wa Mungu anamiminwa kwa wingi sana ndani ya kanisa, anamiminwa kwa wingi sana ndani ya watu. Ndani ya watu. Kwa kuomba kwao kutakuwa na udhihirisho wa kipekee. Wa kipekee. Sidhani kama utakuwa umenielewa hapo. Yaani kwambia hivi, kutakuwepo na dhiaka sana hiki kipindi. Watakuwepo watumishi watakaoingia kwa kipindi hiki ambacho Mungu amekusudia kufanya jambo. Watatumiwa kutafuta kuvuruga huo uamsho. Watatumiwa kuvuruga kile cha Mungu ambacho Mungu amekusudia kifanyike, lakini hawataweza.
Amen.
Hawataweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni tangazo la tahadhari kwamba kuna vitu vinakwenda kutokea havitawapendeza watu.
Yes.
Na mimi ninakuhakikishia Roho wa Mungu amezungumza na mimi nikiendesha gari kabisa kabisa, nikaivuliwa kabisa. Nilikuwa mwenyewe kwenye gari ninaendesha gari, sijui na kama naendesha gari sijui, kwa sababu nikiangalia sioni, kwangu mimi sioni dalili. Sijui kama unaelewa mchungaji, sioni dalili, lakini natiwa moyo baada ya kuona nimekata naelekea kusema namna hii tunafika kweli Mungu. Unaona eh? Namna hii tutafika kweli Mungu? Lini? Kwa mwendo huu tutafika kweli Mungu? Nikaletewa wimbo wa msiba. Kule kwetu tunaupenda sana nani wimbo huo. Lazima uimbwe tu. Huyu jamaa anaufahamu. Lazima uimbwe tu. Lazima ufungue kitabu cha wimbo, si mbali, si mbali, karibu, karibu, tutafika na sisi. Sasa ule wimbo ulikuwa maana yake nimejaribu kuangalia huku tunakokwenda na kile ambacho Mungu amenibebesha na kiu yangu kukiona hicho ambacho Mungu amenibebesha, hivi kitatokea kweli? Kwa hiyo nikaingia kwenye wasiwasi na mashaka, isije kawa najitaabisha bure. Sauti ikaniletea wimbo, si mbali, karibu. Na mimi nakutia moyo mtu wa Mbezi Luis, sio mbali, ni karibu, ni karibu. Mpigie Bwana Yesu makofi sana tu, sio kidogo. Kwa hiyo ninaweza nikakwambia kwamba nimetiwa moyo kwamba tuendelee, maana si mbali bali ni karibu. Haleluya. Hata kama kutakuwepo na namna ya kukatishana tamaa, lakini tutafika tu, kwa sababu tayari Mungu amesema si wapi, si mbali. Haleluya. Haleluya. Kwa nikasema jioni hii ya leo tuombe, na tutapita kwenye maeneo zaidi ya ili eneo la kesho, ibada ya kesho. Mbali na kwamba tutaomba kwa mambo mengi sana, lakini tuombe kwa ajili ya ibada hii ya kesho. Labda nikurudishe kwenye neno letu la Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, ila tutaomba kwa ajili ya ibada sana ya kesho, sio?
Amen.
Sema basi amina.
Amen.
Nikuombe unapokuja kwenye haya maombi, maanisha tu, kwa Kuna kitu Mungu anachotaka kifanyike. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, huyo mtu anaambiwa auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Jana nikakueleza kwa habari ya maombi ya toba, namna yanavyomwandaa mtu na kumfanya awe mshindi dhidi ya dhambi. Nirudie hicho kipengele. Ni kweli mpendwa, yeyote anayeyaomba haya maombi ya toba anapewa nguvu ndani yake ya kumwezesha kushinda dhambi. Hayupo hata mtu mmoja ambaye anaweza akasema anao uwezo ndani yake wa kuishinda dhambi kwa akili yake. Hata kama umeokoka mpaka ukaokoka na macho, lakini nakwambia hivi, nguvu ya kuishinda dhambi iko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Sasa yeye aombaye maombi ya toba, anachokiachilia Mungu ndani yake, cha kwanza ni nguvu ya kuishinda dhambi. Hiyo nguvu ya huyu mtu kuishinda dhambi inakujeje? Mbali na kwamba anaipokea hiyo nguvu ya kuishinda dhambi, lakini kikubwa kinachojengwa ndani ya huyu mtu ni hofu ya Mungu. Kwa nini huyu mtu anajengeka katika hofu ya Mungu? Ni kwa sababu, hebu sema aha, sauti sema aha. Ni kwa sababu mtu yoyote aombaye maombi ya toba, nimesema kipengele kimoja nikasema yanamfanya Mungu awe karibu sana na mtu huyo. Ndio kawaida. Kwa hiyo ukishajizoeza kujifungia chumbani, ukishajizoeza kabla ya kwenda kulala kumwambia Mungu hakuna awezaye kusimama mbele yako na kujihesabu kwamba ni mwenye haki machoni pako. Nimekutenda dhambi, nimekukosea, nimekukasirisha, nimekuhuzunisha kwa mengi. Mara tu unapoanza kujinyenyekeza mbele za Mungu, tayari Mungu anakuwa karibu na huyo mtu anayefanya hivyo. Hebu sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikishafanyika hivyo, nikakwambia kwamba nguvu hii ya kuishinda dhambi inaambatanishwa na kumhofu Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine unaishinda dhambi kwa sababu ya hofu ya Mungu iliyoko ndani yako. Yesu wangu. Hey, nilikupa mifano ya watu ambao waliishinda dhambi sio kwa akili zao. Sio kwa akili zao. Ila ile hofu iliyokuwepo ndani ya Yusufu ilimfanya akaikimbia dhambi. Ilimfanya akaponyoka kwenye mikono ya mke wa Potifa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utaona wale watu wanaofanya hivyo kuna kitu cha ziada kinachoanza kuingizwa ndani yao. Nikakwambia kwamba tunaanza nacho wiki inayokuja. Unapewa maarifa, kwa maana tayari Mungu anagairi juu ya tamko lililotoka kwenye kinywa chake. Alitakuwa juu yako tena, alitakuwa juu yako tena. Sasa unapewa maarifa na hekima ya kuyafuatilia yale yaliyotamkwa kwa ajili yako kabla ya tangazo la msamaha kutoka kwa Mungu, kabla ya Mungu kugairi kwa ajili yako. Kwa sasa tunaanza kushughulika na vitu vya pembeni, watu waliosimama kwa ajili yako wakakunyookea, watu walioinua maneno kwa ajili yako, tena wakati mwingine wakafanya na ibada. Sasa utashangaa Mungu atakuwa anakupa maelekezo kwamba kuna taarifa, kuna tamko lililotamkwa mahali fulani, hili nakupa, nenda nalo madhabahuni. Ukishasikia nenda nalo madhabahuni, usije mikono mitupu kwa ajili ya kuja kuomba. Maana yake ni kwamba hivi anakukumbusha ya kwamba walifanya kwa njia ya ibada, na wewe tangua hilo tamko lililosimama na wewe kwa njia ya nini? Kwa njia ya ibada. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna nguvu ya matamko ambayo yanaweza yakakusumbua na kukutesa. Soma sana kitabu cha Hesabu Kuanzia mlango wa 22 hadi 23. Usiandika, kasomea ile hadithi. Utagundua kwamba kumbe ibada inayoambatanishwa na matamko ina nguvu. Tayari wameanza kunasa wale wa kunasa. Ibada yoyote rafiki yangu anayoifanya mtu akiambatanisha na tamko ina nguvu dhidi ya huyo mtu aliyetamkiwa. Itafanya tu, itakutia misukosuko tu, utake usitake, itakutia tu misukosuko. Na wenzetu wamekuwa wajanja katika hili. Akienda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili yako, kuvuruga biashara yako, kuvuruga ile hatima yako, ni lazima ashirikiane na mganga wa kienyeji kutoa tamko litakalotoka kwenye kinywa chake. Unataka tumfanye nini? Oh, nataka ndoa yake ivurugike, nataka ndoa yake ivurugike. Ehe. Kile unachokitoa sasa ndicho kinacholihalalisha, ndicho kinachokuwa sasa kulibariki lile tamko ulilolitamka pale kwa mganga. Ukisema nataka afe huyu mtu, mara amekosokoswa na bodaboda, mara bajaji imepata ajali, yeye ndiye anayetafutwa. Huyu aliyefanya hivyo anachekelea. Kwa sababu gani? Kile alichokitamka kwenye madhabahu ya mganga wa kienyeji kimetokea. Sasa kuna watu wengi sana ambao wametengenezewa matamko ya kuwaumiza, wengi tu. Sasa ukisoma pale utaona mambo yafuatayo. Nisikilize vizuri, namaliza sasa hivi tu, utaona mambo yafuatayo. Hii ni habari ya kukuandaa kwa ajili ya wiki ijayo. Utagundua mambo yafuatayo rafiki yangu. Balaki alipomtafuta Balaamu ilikuwa ni kwa lengo moja tu, awalaani Israeli. Ni kweli? Nasema ni kweli, wale wasomaji wa Biblia. Kwa hiyo Balaamu alipomwendea Balaki alimwambia, basi na tuandae madhabahu saba, ukae karibu na sadaka yako, alafu nitaondoka mimi Balaamu kupanda mlimani nisikilize Mungu atasema nini. Angalia, Mungu anaifahamu nguvu ya tamko litakaloambatanishwa na ibada. Anajua kabisa kwamba mimi ni kweli nimekwisha kuwabariki Israeli, lakini endapo nitamruhusu Balaamu alaani Israeli kwa njia ya sadaka, kuna uwezekano wa tamko litakalo tamko juu ya Israeli likazaa matunda. Kwa hiyo kazi yangu mimi Mungu namsubiria Balaamu, nabadilisha maneno ya kinywa chake. Pale penye kulaani, nenda kamwambie Balaki kwamba mimi sina ruhusa ya kumlaani yeye ambaye amekwisha kubarikiwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameanza miradi yao vizuri sana na wakaona mafanikio katika shughuli zao kikweli kweli, lakini ghafla kuna nguvu iliyosimama kwenye ile miradi ya kufisha, wasijue kwamba nini kilichotokea. Kuna watu ambao wameanza shughuli nyeti, wakaanza nyumba huko sijui Bahari Beach, wakajenga kibanda cha pembeni, wakamweka mzee mwangalizi wa kuangalia lile eneo. Yule mzee na yeye hana mahali pengine pa kwenda kuishi, akaamua kwenda kufanya mambo yake kwamba hapa ndipo na mimi nitakapofia ndio nitakapozikwa. Nimekuambia hivi, ukumbuki anafanya ibada, ukumbuki kwenda kule Bahari Beach, nikuuliza tu kwenye simu, vipi shughuli zinaendeleaje huko? Kuna mama Uingereza amefungwa, amepigwa magoli mengi sana, ametuma zaidi ya milioni 200 kwa ndugu ambaye anajenga nyumba yake. Lakini cheki jinsi alivyomtia viini macho.
Kazi inaendelea mama, kazi inaendelea. Alishamfunga kwa mganga wa kienyeji kwa njia ya ibada. Alafu sasa ameogombea kazi inaendelea tena, tuma hela kwa sababu sasa hivi tumefika kwenye lenta. Anapiga picha nyumba ya mtu anarusha. Mama wa watu anahesabu hela, analeta nyumba ya ghorofa inayojengwa. Nyumba ya ghorofa inayojengwa. Kilichomsaidia yule mama, alienda kwenye huduma, alitokuwa anatoa ushuhuda, alienda kwenye huduma moja ya mtu mmoja ambaye hivi karibuni amekuja hapa Tanzania, nafikiri anaitwa Angels. Angel au nani? Albert, yeah, Albert Angel. Yule ndiye akamzibua, akamwambia naona kuna shughuli unayofanya lakini huna uhakika nayo kazi inayofanyika huko. Akamwambia, wapi? Tanzania. Ndio, mimi ni Mtanzania. Kuna kazi hii na hii na hii unaifanya. Akasema ndio, hiyo kazi haipo. Akapanda ndege. Alipokuja alilia kidogo azimie. Pesa zimeisha. Hakuna nyumba, hakuna nini. Zile alizokuwa analetewa ni picha. Yule aliyemwacha pale kwenye kile kiwanja tayari. Nina ndugu yangu ambaye alikuwa karibu kabisa na watu ambao aliwapa, amenunua mashamba akawakabidhi. Sio mahali pa kwenda na nani, ana gari, sio mahali pa kutumia diesel au petroli, hata lita 5 aishi. Lakini alipofanyiwa ibada likasimamishwa tamko kwa ajili yake, hakukanyaga. Yule kijana aliyemwamini akamweka kule, siku alipokurupuka akaenda kule, alikuta shamba lilikwisha kuuzwa na nyumba zimeshajengwa. Miaka miwili hajaenda kwenye kiwanja. Kijana amekata viploti kule kama shamba ni la kwake. Alafu unatoka nyumbani, shamba ni la kwako kweli, umenunua, unakuta tayari watu wamejenga, unawafanyije? Miaka miwili ulikuwa wapi? Kumbe kuna mchezo uliochezwa. Anisikilize tu mtu. Mungu akisha, tuko kwenye toba. Mungu akiisha kulifuta tamko lililotoka kwenye kinywa chake, anakupa eneo la kwako binafsi kama wewe la kushughulika nalo. Eneo lipi unakwenda kushughulika nalo? Ni eneo sasa la kuanza kushughulika na matamko ya watu yaliyoinuliwa kinyume na wewe, ndio tunaenda kushughulika nayo. Yeye kama Mungu amekwisha kugairi, hakuna tamko tena lililosimama juu yako. Utakaa umeokoka sawa, utakaa unanena kwa lugha sawa, lakini huoni kufunguka. Kwa sababu gani? Umetiwa kwenye wavu wa matamko yaliyotamkwa kwa ajili yako. Nimesema hivi, ukienda kusoma pale utaona madhabahu zilijengwa 7. Zote ni maalum kwa ajili ya kumlaani Israeli, zote. Na kila aliyokwenda akisimama, Mungu alikuja akamwambia no, akamtungia methali, akanena tofauti na alivyotakiwa anene kwa Balaki. Mpaka mwishowe Balaki akasema, oh, naona umenidanganya, umewabariki maradufu hawa watu. Lakini madhabahu zenyewe zilizotumika kuwalaani hao wana wa Israeli ili wapate kulaanika zilikuwa ni madhabahu 7 mara 3. Kwa hiyo zilijengwa madhabahu 21. Yaani nilichokuwa nataka kukuletea hapa kwa leo ni hivi, tunaenda kuomba kwa ajili ya habari ya huku leo. Lakini nataka kuambia tuna juma linalokuja. Kuna uwezekano ulishafanywa ibada nyingi tu lakini hujui. Nyingi tu lakini hujui. Sasa huwezi kufanikiwa kuzifuta pasipo kusimama na hili neno la Petro wa kwanza mlango ule wa 3 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 12. Huwezi kufuta hizo taarifa, huwezi kufuta hizo taarifa. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kwa maana macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao. Tunatakiwa tusikilizwe. Kwa nini tunasikilizwa? Kama kweli umejidhili na kunyenyekea mbele za Mungu kwa maombi ya toba, na Mungu ikafikia mahali ambapo amegairi, amefuta lile tamko la hukumu lilokuwa limesimama juu yako. Na mimi nataka niseme hivi, kuwa na uhakika kwamba limefutwa. Kuwa na hakika hiyo. Sasa anakupa awamu nyingine, awamu nyingine ya kucheza na watu sasa ambao walihusika kufanya kutengenezea matamko mabaya ya kupate.
Mabaya yakupate. Kwenye urafiki wako mabaya yakupate. Kwenye kazi zako mabaya yakupate. Kwenye kitu gani mabaya yakupate. Ndio tunaenda kushughulika nayo, tutamwona Mungu akisimama nasi tena na tena na tena na tena mpaka tutakapofikia mahali palipo kusudiwa na Mungu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho jioni ya leo ambacho ni kama nakukumbusha tu kwa ajili ya safari yetu ya maombi, utagundua mambo yafuatayo, kwamba maombi ya toba vile vile yanakupa kushindana na kupambana na vilivyoko ndani ya mtu. Maombi ya toba vile vile yanakupa kupambana na kushindana ambavyo vimekwisha kuingizwa ndani yako, vimeshafikia mahali pa kufanyika kuwa tabia ndani yako. Kwa hiyo kile ukitakacho kufanya sicho ukifanyacho, sawa sawa na lile neno la ngapi Mungu anapozungumza na Paulo. Paulo anazungumza kwamba nitakacho sicho nikifanyacho, bali kile nisichokitaka kukifanya ndicho nikitendacho. Ni kwa nini? Kuna nguvu iliyokuwepo ndani yake ambayo ilikuwa inapambana naye katika ulimwengu wa roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mungu anakupa, anaachilia nguvu ndani yako ya kushindana na kupambana na vilivyoko ndani ya mtu. Vyote ambavyo viko nje ya matakwa ya Mungu, Mungu anakusaidia kupambana navyo. Mungu anakusaidia kupambana navyo. Ninapokufundisha hivi, mimi ni mzoefu. Ni mzoefu. Na nimekuambia kwamba ninaishi hata leo hii, huwezi kukaa tafuta mahali popote. Tukae chumba kimoja miezi ipite ukiwa na mimi, hutasikia hata siku moja naomba maombi ya kukemea. Mimi siku zote najiona kwamba nimepungua tu kwa Mungu, siku zote. Kwa mimi maisha yangu ni ya toba. Toba. Siku imepita ndio. Ninaweza kwa nje nikajiona kwamba nimefanya yote yaliyo mema, lakini bado kuna nguvu ndani ambayo imefichwa, ambayo imekaa kwa siri. Siku itainuka, itanifanya tu nianguke, itanifanya tu nitende dhambi. Kwa hiyo najifunua na kujiweka wazi mbele za Mungu ili athibitishe kwamba mimi niko safi. Sio mimi najithibitisha kwa Mungu kwamba niko safi, ila yeye ndiye anithibitishaye kwamba sasa we uko safi. Amen. Na kama akishanifanya kuwa safi, chochote nitakachokuwa nakifanya nitakifanya kwa ajili yake, sio kwa ajili yangu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya machache tuliojifunza kwa haya majuma, tunakwenda kwenye hatua hiyo ya kupambana na viapo, tunakwenda kwenye hatua ya kupambana na matamko, tunakwenda kwenye hatua ya kutafuta ni maagano gani yaliyosimamishwa ambayo yanaweza yakaleta madhara juu ya maisha yako katika kutafuta uso wa Mungu. Simama kwa miguu yako, tuanze kumlilia Bwana, tuanze kumlingana Bwana, tuanze kumlingana Bwana. Tutaanza na sisi wenyewe kulingana nitakavyokuongoza, utaomba. Lakini leo vile vile ninaweza nikakupa ofa. Wacha nikupe ofa. Wacha nikupe ofa. Kaa kwenye kiti. Wacha nikupe ofa. Ofa yangu ninayokupa leo, kaa jinsi ulivyo, kunjua mikono yako, iambatanishe pamoja. Omba ukiwa umekaa hapo kwenye kiti. Omba ukiwa umekaa hapo hapo kwenye kiti, usitoke. Kaa hapo hapo kwenye kiti. Umwambie Bwana jinsi ulivyo, kama na mimi ambavyo kila kunapoitwa leo namwambia jinsi nilivyo. Nimezaliwa katika hali ya dhambi, kama Daudi alivyomwambia mama yangu alinichukua mimba hatiani. Haya ninayoyafanya Mungu, nataka saa zote kufanya yanayokupendeza wewe, lakini kuna nguvu iliyoko ndani yangu inayonifanya nikukosee na kukukasirisha na kukuhuzunisha. Lakini leo nakuhitaji wewe, kwa maana najua ukiingilia kati vile vilivyokwisha kuingizwa ndani yangu vinavyolipotosha kusudi lako, hakuna mwingine wa kuweza kuniondolea, bali wewe Mungu waweze kusimama nami kuniondolea vile vilivyoingizwa vilivyo kinyume na matakwa yako. Amen. Inua mkono wako wa kuume wakati unaenda kushika mikono yako yote miwili. Sema, e Bwana, nipe kwa neema yako kujikagua na kujitazama. Niwekee kioo mbele ya macho yangu ya rohoni, unionyeshe yale yaliyojificha ambayo, e Baba wa rehema, kwa akili zangu na kwa hekima yangu hakuna namna ninavyoweza kuviona.
Wewe ukaguae mioyo, kagua moyo wangu, pita ndani yangu, angalia e Bwana, kama liko kusudi jema, kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu. Ni kweli Bwana, siku inakwenda kupita, sioni mahali ambapo nimeanguka kwenye dhambi, sioni mahali ambapo nimekukosea. Hakika nimejitahidi kuuchunga ulimi wangu usinene mabaya, lakini tazama, bado kuna nguvu iliyofichika ndani yangu ambayo nimeibeba kutoka kwa asili ya kuzaliwa kwangu. Hivyo Mungu, jioni ya leo nakuja kwa hiyo toba, uyafunue yote yaliyoshikamana nami, uyafunue yote yaliyokaa ndani yangu yasiyokubariki wala kukutukuza wewe, katika jina la Yesu. Rudisha mkono wako, unganisha na mkono wa pili. Anza kwa unyenyekevu kwenda mbele za Mungu. Nenda, nenda wewe mwenyewe, omba, nisikie sauti, omba. Hakuna mwingine anayesikiliza hapo pembeni yako. Wewe omba, mwambie ni kweli Bwana, nani kwako awezaye kunena na kusema yeye ni msafi, yeye ni mtakatifu? Wote e Bwana tunaoshwa kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Wote e Bwana tunahesabiwa kuwa tu wenye haki kupitia damu yako hiyo ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Hivyo unatuhakikishia e Bwana, hayuko aliye salama, hayuko aliye mwema, hayuko ambaye Baba wa rehema anaweza akasema hakika yeye ni mtakatifu. Bali tazama, utakatifu unaufanya wewe ndani ya mtu e Bwana, utakatifu unauumba wewe ndani ya mtu e Bwana, unapomuingizia hofu yako e Mungu, unapompambanua na kumfanya atambue kosa lake e Bwana lililojificha ndani yake, unampa nguvu ya kushinda, unampa wewe nguvu ya kushinda. Na ndio maana Paulo anasema wazi, tunashinda na zaidi ya kushinda kwako wewe utupendaye, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa wewe ututiaye nguvu. Nami nina hakika e Bwana, kuna nguvu ambayo umekubali kuiachilia kwa ajili ya yeyote utakayemkuta katika hali ya kuugua, utakayemkuta katika hali ya toba. Huyo mtu unapendezwa naye kuliko yule ambaye e Bwana mara nyingi anakuwa na maombi ya kujihesabia kuwa ni mwenye haki. Huyo mtu unapendezwa naye unayemkuta e Bwana amejikunja na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha neema na rehema. Nasi tumekuja e Mungu madhabahuni pako, kila mmoja akiwa na jambo lake ambalo e Mungu limeasili maisha yake, limeyakamata maisha yake kupitia kuzaliwa kwake. Inawezekana e Bwana alizaliwa kwa njia ya zinaa, inawezekana e Bwana ni kweli alizaliwa akapokelewa kwa njia ya matambiko na mazindiko. Inawezekana hata lile jina alilopewa e Bwana, alilepewa jina ambalo limekwisha kufanyiwa ibada, likayabeba yale yote yanayohusika ndani ya ile familia. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, unampa kila mmoja hatua ya kuyajutia yale aliyoyabeba, yaliyo kinyume na matakwa yako, yaliyoko ndani yake. Ndio omba, naona watu wanaomba, kazana, mwambie Bwana, natamani kuishi maisha yanayokupendeza wewe, natamani kutembea katika neema yako e Bwana. Ni kweli anguko lolote ambalo e Bwana nilianguka nalo ni matokeo ya ile dhambi iliyoasisiwa ndani yangu, ni matokeo ya ile dhambi iliyoshikamana na viungo vyangu. Hainipi e Bwana kutembea katika neema yako, hainipi e Bwana kuishi maisha ya ushindi, lakini kwa unyenyekevu wote na kikaribia tena kiti chako cha neema na rehema, nikitumainia damu yako Yesu Kristo kwa siku hii tena, kwamba ndio pekee yenye nguvu na uwezo wa kunilipia gharama za madai yote ambayo e Bwana yalisababisha adui akaingia na kukaa ndani yangu na kufanya maskani ndani ya hili jengo. Leo e Bwana, nipe kwa neema yako vile vyote ambavyo vimekusanywa na adui vikaingizwa ndani yangu. Neno lako la Waebrania 12:27 hadi 29 unasema ukiingia wewe unavitetemesha vile vilivyoonekana kama kuumbwa, kama vitu vyenye kutetemeshwa visiweze kukaa. Nami nakusihi katika jina la Yesu, ingilia kati e Bwana, kwa neema hii ulionipa kusimama mbele ya madhabahu yako iliyo takatifu, kuvitetemesha vile vyote vilivyoingia ndani yangu e Bwana, nje na matakwa yako, nje na mapenzi yako, vinavyokula Via vya viuno vyangu vinavyokula, Baba wa rehema, watoto katika lango la familia yangu. Ingilia kati Bwana kwa neema yako, ingilia kati Mfalme kwa neema yako. Tusaidie e Bwana, tusaidie Yehova, tusaidie e Mungu. Hakuna hata mmoja ambaye e Mungu anaweza akasema kwamba ni msafi kuliko mwenzake. Hakuna hata mmoja ambaye e Bwana anaweza akapiga piga kifua chake kwamba yeye ameshinda na zaidi ya kushinda, bali tazama, uko wewe unayetushindia, uko wewe unayetupigania, uko wewe. Njoo Bwana, njoo Mwokozi, njoo Bwana, njoo e Mwokozi, njoo e Bwana katika roho, njoo e Bwana katika roho, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana. Anza kumwambia kile unachotembea nacho ambacho umetafuta namna ya kukishinda hakiondoki. Mwambie Bwana, nisaidie katika hili, nisaidie katika hili. Sio mwepesi kusamehe, nipe kusamehe wale walionikosea, nipe kusamehe wale ambao e Bwana waliinuka kinyume nami, nipe kuwasamehe, nipe kuwaachilia katika jina la Yesu. Tazama Bwana, nipe unyenyekevu, achilia ndani yangu kicho chako kikapate kuyatawala maisha yangu tena e Bwana, nitembee ndani ya hofu yangu, ya hofu yako, nitembee katika kicho chako katika jina la Yesu, nikubalike saa zote na wakati wote, si kama vile nitakavyo mimi, bali e Bwana kama vile utakavyo wewe, kwa ajili ya utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Sante e Bwana, wewe uliye mwamba wa wokovu wangu. Sante e Bwana, wewe uliyenifia pale msalabani. Sante e Bwana kwamba unatupa kusogea hatua tunapoyabeba yale mengine yote yaliyoinuliwa na kusimama katikati ya malango ya nyumba zetu. Inawezekana Bwana yaliinuliwa na kusimamishwa kwa njia ya ibada, na si jioni ya leo tunakuadhimisha wewe uliyetufia pale msalabani. Usimame kinyume na hizo ibada, usimame na hayo yaliyofanyika yaliyo kinyume na matakwa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Tukuze Mungu kama unaweza kumpigia makofi. Mwambie jirani yako, kumbe unaweza ukaomba ukiwa umekaa kwenye kiti ukasukuma maombi vizuri tu. Amen. Tunaenda hatua ya pili kabla ya kuingia kwenye madhabahu. Tunaenda hatua ya pili. Hiki nacho ni kusisitize kwamba kwa yale tunayoona yakifanyika katika familia zetu. Huwa nawaambia watu hivi, na leo nikushirikishe hili. Tutaomba kwa huzuni sana eneo hilo. 2020 nilikuwa napambana na roho ya ushoga, lakini nilikuwa sina mzigo kwa sababu nilikuwa naona wale mashoga ni watu wa nje na jamii yetu. Kwa kuomba kwangu nilikuwa naomba kweli, lakini nilikuwa siombi kwa mzigo. Siku ya siku ambao sitasahau ni siku nilipoletewa mtoto wa dada yangu kwa mama mkubwa ambaye ni shoga. Hii ni nyumbani tayari. Hujanielewa? Yaani ni hivi, ninaomba kwa ajili ya hiyo roho nilizoshirikishwa. Ninaomba kwa ujumla wake. Amen. Nimeomba sana nikiwa chumbani, lakini hata machozi ya kutoka. Ila napambana na ile roho, napambana na shindana, kwa sababu ni roho iko kanisani sasa, iko kanisani. Na wale niliokutana nao ni watu ambao wako kanisani lakini ni mashoga. Sasa kilichotokea, nimetoka nimeenda mjini, narudi naona watu wakimnyoshea mtu kidole, wanasema yule shoga, alafu ni mtoto wa dada yangu kwa mama mkubwa. Sio kama nilijisikiaje. Niliona kumbe tatizo nilokuwa naliona liko nje, sasa liko ndani. Tuliomba na mama mmoja Dar es Salaam. Yasikilize tu ili upate mzigo wa kuomba. Ni nyumba yenye uwezo mzuri tu.
Na tulipoomba juu ya yale yaliyoko ndani na Mungu ayafunue na kuyadhihirisha, haikwisha wiki akaja, nimepata majibu mazuri sana kwenye maombi ambayo umenipa kuniongoza nayo. Lakini mara nilipomaliza yale maombi akaanza kulia. Unalia nini mama? Mtoto wangu yuko chuo kikuu, alafu amegundulika kwamba ni shoga. Amegundulikeje? Nisikilize basi. Amegundulikeje? Alikuwa anapigwa na mume wake. Yaani kijana wa kiume ameenda chuo kikuu, alafu ni chuo cha kanisa, yuko pale Tumaini. Kuna yale mabweni wanao yale ni hosteli za nje. Kule yuko na kijana mwenzake, alafu yeye ndiye mke. Alijisikiaje yule mama? Siku zote hajui kwamba mtoto wake ana tabia hiyo. Anachojua ni mtoto wake yuko chuoni. Tumeomba, amekuja amefunuliwa kwamba mtoto wako amegundulika hiki na hiki na hiki na ametimuliwa chuoni. Nini? Wamepigana. Na huyo aliyepigana naye, aliyempiga ni mume wake. Anasema, kijana wangu ameolewa. Ambia ndio, imekuja kugundulika kwamba watu wanafunzi wanajua kabisa kwamba yule ni shoga na huyu ndiye mume wake. Ni mtoto wako, unajisikiaje? Utaombeje? Hivi utaombeje? Utaombeje? Haya, cheki wazazi tulivyo wepesi. Tumeamini kuwapeleka watoto wetu huko wakatunzwe huko huko. Wewe umtaki, mama hataki mtoto, baba hataki mtoto. Biashara tumeitanguliza mbele, Kariakoo, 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 Kariakoo. Kwa hiyo sasa tumetafuta pesa, tumepeleka mtoto shule, weka boarding kuanzia miaka akiwa miaka 3 4 akae huko boarding. Ni kweli umefanya vyema, lakini cheki vitu ambavyo vimefanyika kwa ule mtoto. Alafu una tabia ya kumkagua. Akija likizo bado unakimbizana na shughuli zako. Bado. Sasa hivi hutaki tena nini hizi tunaita vimagari vya ovyo ovyo, hutaki tena ST, unawinda mawindo ya kupata Range Rover. Alafu umemwacha mtoto huko. Itakusaidia nini? Kwa hiyo nikawaingizia watu kiu ya kuomba juu ya hii roho, namna inavyotafuna watu. Waliomba kwa kuugua isikuwezekana kutamkika. Watu walilia. Na mimi nikwambia hivi, haya sasa ndio yaliyoko kwenye malango ya nyumba zetu. Hakuna usalama. Wewe unayedanganyika na kuambia hakuna usalama, kwangu hakuna usalama, kwako hakuna usalama. Kwa sababu ukisema kuna usalama ndio umesikia kwamba mtoto wako amepita mahali amebakwa. Ni ile ile roho. Unahangaika na kesi. Kumbe kuna mahali ambapo tunatakiwa tusimame kama wazazi kwa ajili ya hilo. Mimi nakupa shauri leo ukiwa kwenye kiti, chukulia kwamba hayo yanayofanyika yako hapo mlangoni kwako, yako hapo mlangoni kwako. Tuombe kama vile tayari yameshachungulia kwenye dirisha, yanatafuta kuingia ndani kwako. Amen. Inua mkono wako juu. Nimekuingizia hilo kwa dakika chache ili uombe kwa kuugua. Sema, e Bwana Yesu, hebu nipe kuona yaliyoko katika malango ya nyumba ninakotokea. Hivi kweli Mungu ni salama? Mimi sione kama ni salama kwa hali ilivyo ya dunia ya sasa. Sione kama ni salama. Hebu achilia neema hiyo ya kuomba kwa kuugua ndani yangu, kwa kumaanisha kutokana na haya ninayoyasikia yanatokea kila kunapoitwa leo, kila kunapoitwa leo. Tazama watu wanauana, wao ndoa zinavunjika. Baba wa rehema, mashoga wametamalaki kila kona. Mungu, tupe msaada wako. Mungu, achilia neema yako, shusha roho yako ya neema na kuomba ndani yangu, niombe kwa kuugua kusikowezekana kutamkika, katika jina la Yesu. Toba hii, e Bwana, Ninayoifanya si kwa ajili yangu, bali ni kwa ajili ya hayo machukizo yaliyosimama kwenye malango ya familia ninakotoka, katika jina la Yesu. Hebu twende kwa mbele za Mungu, kila mmoja kwa namna yake. Baba, kwa neema hii ambayo haikutoka mahali pengine popote pale, imetoka kwenye kiti chako cha neema na rehema, kwani wewe ndio uyaonaye ya sirini yanayofanyika kila kunapoitwa leo katikati ya malango ya familia mbalimbali. Umenionyesha yale yaliyoko kwenye malango ya nyumba yangu, e Bwana. Nilipokuwa nafikiri ile roho iko nje ya malango ya nyumba yangu, tazama, ulinishirikisha kwa mtoto wa dada yangu ambaye tayari amekwisha kuingiliwa na hatimaye amefanyika kuwa shoga. Ulinipa kuugua, uliniongezea mzigo wa kulia na kulalamika mbele za uso wako, e Bwana. Nami tazama tena, ninarudi mbele za uso wako, mbele ya kiti chako cha neema na rehema, nikitambua huruma yako, nikitambua rehema zako. Ni kweli e Bwana, waweza tena kufanya yayo tunayoyaona yabatilike, kwa maana ulisema wazi kwa neno lako la Nyakati wa Pili mlango wa 30 mstari ule wa 7 hadi wa 9, endapo wazazi tutakugeukia wewe na kutafuta kukulingana wewe, utawahurumia watoto wetu waliochukuliwa mateka na adui, wataachiliwa waje tukapate kufurahi tena na wao, e Bwana, katika jina la Yesu. Ni vita vya ajabu vilivyotengenezwa na adui, ni vita vya ajabu vilivyoinuliwa na adui dhidi ya watoto wetu, dhidi ya familia zetu. Tazama Baba wa rehema, ulawiti si kitu cha kushangaza tena. Tazama e Bwana, ulevi uliokithiri sio kitu cha kuongea tena. Tazama e Bwana, utii kwa wazazi haupo tena kwa vijana wetu, e Bwana. Hakuna anayetamani kusikia sauti ya mzazi wake, hakuna anayetaka maonyo e Bwana, wala kurudiwa. Tumewaacha sisi, tuliwaacha sisi pale tulipowadekeza, pale tulipowalea katika njia isiyofaa. Tazama Bwana, tunaporudi mbele yako kwa unyenyekevu wote, tunapokisogelea kiti chako cha neema na rehema, e Bwana, tangaza huruma kwa ajili yangu, tangaza huruma kwa ajili yangu. Mimi ndiye Bwana niliyekuhuzunisha katika jambo hili, mimi ndio e Bwana niliyokukera katika jambo hili, mimi ndio e Bwana niliyejisahau katika jambo hili, nikawaachia watoto wangu wakawa ni watoto wanaolelewa nje ya maadili yako, nje ya mikono yako. Lakini tazama, mara tunapogeuka na kukurudia wewe, mara tunapogeuka na kunyenyekea mbele ya kiti chako cha neema na rehema, Mungu unaachilia neema yako juu ya yale machukizo yaliyosimama mbele ya macho yetu ndani ya familia zetu, katika jina la Yesu. Waweza e Bwana kutuhurumia machoni pako, waweza e Bwana kutuhurumia mbele ya kiti chako cha neema na rehema. Iruhusu hiyo damu yako, iruhusu hiyo damu yako. Ikiwa kuna vijana hapo wasimame waje huku mbele, iruhusu hiyo damu yako. E Yesu mwana wa Mungu uliye hai, tazama vijana hawapo tena makanisani, wamekimbilia kwenye ulevi na zinaa na kila uharibifu umesimama kwenye malango. Kila uharibifu umesimama juu ya vijana wetu, hawatusikilizi tena. Dunia imewavuta, wamebaki kwenye mtandao, wamebaki kusema maisha yako kwenye mtandao. Kumbe e Bwana, maisha yapo kwa mwingine awaye yote yule. Maisha yanatoka kwako, maisha yanatoka kwako. Wewe ndio uliotushika kwa pumzi ya uhai ulioiachilia juu ya mwanadamu. Wewe ndiye e Bwana unayeongea nasi kwa njia ya kutukumbusha habari za vijana, habari za watoto wetu. Tunajuta mbele yako, tunajuta mbele yako kwa habari ya hiyo zinaa iliyokithiri, kwa habari ya huo ulawiti, kwa habari ya huo ushoga, kwa habari ya huko kujisaga kuliko shamiri. E Bwana, wamechagua njia isiyo sahihi, wameitafuta njia isiyokupendeza wewe. Lakini tazama, tunakiri mbele yako, sisi wazazi tumekuwa sehemu ya kuwafanya wakimbilie huko walikokimbilia. Tumekuwa sehemu ya kuwafanya Wazibebe hizo roho zilizowatamia na kuwafurikia, zinazowaongoza kwenye uharibifu, zinazowaongoza kwenye lango la mauti. E Bwana uliye mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, tuhurumie Bwana, tusamee Mwokozi, sema samee e Bwana ili rika, samee e Bwana yule mtoto wangu mzaliwa wa kwanza ambaye e Bwana kila kunapoitwa leo siachi pasipo kumleta mbele ya madhabahu yako, mbele ya kiti chako cha neema na rehema, nikisimama na hilo neno la Nyakati wa Pili mlango wa 30 mstari wa 7 hadi ule wa 9, e Bwana, kwamba endapo tutakugeukia wewe Bwana na kuzirudia njia zako, hakika utawafanya watoto wetu waliotekwa mateka waachiliwe, wawe huru. Nami e Mungu ninazungumza nikisimama na wewe kwa uthabiti wa moyo wangu kwamba hautatupungukia katika hekima na maarifa yako na matamko ambayo e Mungu yaliinuliwa na mababu zetu, yako matamko ambayo yamesimama na watoto wetu ambao ni matokeo ya Baba wa rehema ya ibada zilizofanyika kwa siri pasipo sisi kujua. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakuja e Bwana mbele za uso wako tukisema hakuna tamko lolote litakalokuwa la kudumu juu ya watoto wetu, maadamu Bwana umetusamehe, maadamu e Bwana umeigairi na kuliondoa lile tamko la kinywa chako, utayaachilia matamko ya wanadamu yakapate kutushikilia. Omba, utayaachilia yale tamko la uharibifu lililotumwa kwenye nyumba yangu likapate kufanikiwa. Utaachilia lile tamko ambalo Bwana limetamkwa kwa wivu na hasira ya shetani juu ya watoto wangu likapate kuwafikia. E Bwana, tunatangua hayo matamko kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani. Natangua kwa damu yako Yesu tamko lililosimama kwenye malango ya nyumba yangu e Bwana, kwa ajili ya kukifisha kile cha kwako. Mungu, nasimama na damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kulitangua lile tamko ambalo tayari liliinuliwa juu ya mzaliwa wangu wa kwanza, juu ya mzaliwa wangu wa pili na watatu na wanne. Baba, ingilia kati kwamba hawatakuwa makahaba, ingilia kati kwamba hawatafanikiwa katika wayafanyayo. Ingilia kati e Bwana, yafutilie mbali hayo matamko kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ingilia kati, ingilia kati, ingilia kati. Hilo tamko kwamba hataolewa liondoe. Hilo tamko lililosimama juu yake, inawezekana lilitoka kwenye kinywa cha adui, lilitoka kwenye kinywa cha mwanadamu kama mimi, akalifanyia na ibada. Nipe kwa neema yako kulitangua hilo tamko lisisimame tena kwenye malango ya nyumba yangu katika jina la Yesu. Endeleeni vijana kuomba, omba, omba, mwambie Bwana hapana, hapana, hiki hapana, hapana Bwana, hapana, hapana, hukuniumba niwe hivi nilivyo, hukuniumba adui anichezee, hukuniumba adui anitafune, hukuniumba ili nikapate kuwa chakula cha shetani, hukuniumba, hukunipa yule mtoto ili Baba wa rehema akapate kunyakwa na dunia, akapate kuchezewa kama mpira unavyochezewa uwanjani. Hukunipa huyo mtoto kwa makusudi yako hayo, e Bwana, ulinipa ili alibebe shauri lako na kusudi lako. Oh, Mungu wangu, omba, omba, naona vitu kina Mungu asante, asante kwa maana uko kazini, uko kazini. Umeona Bwana, umeona Bwana, umeona Bwana, umeona e Mungu, umeona njia tunazozipitia, umeona njia tunazohangaika nazo. Ni kweli tumechagua kuwasomesha watoto wetu kwa gharama zote, tukiamini ya kwamba anaweza akasaidika, lakini tazama, pamoja na kusoma kwake, oh Bwana, dunia inamnyatia, dunia inamnyatia, inatafuta kummeza, inatafuta kumvuruga. Mungu, tunapokulilia, kumbuka rehema, kumbuka rehema katika jina la Yesu. Kumbuka rehema, kumbuka rehema Bwana, kumbuka, kumbuka, kumbuka. Mwambie Bwana juu ya huyo mtoto wako, mwambie asimuache, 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 aigeuze shingo yake, amgeuze akurudie, amgeuze akurudie wewe Mungu. Geuza Bwana, geuza, geuza. Asante, asante Mungu. Do, asante Mungu, asante Bwana, asante Bwana. Oh glory. Oh Mungu, asante, asante, asante Mungu.
Asante Bwana. Pigie makofi Bwana Yesu, makofi. Makofi hayo hayatoshi kwamba amesikia amesikia. Tunaenda kuomba juu ya madhabahu, kumwambia Bwana sasa, ikiwa umetukubali kuwepo kwetu hapa na tumetubu kwa kweli kwa ajili yaliyofanyika yote, tusiwe yajua na yale tuliyopata kuyajua, tusiwe yaona na yale ambayo Baba wa rehema mengine tumeyaona kupitia madhabahu hii. Wako watu ambao wameharibu mimba, inawezekana wakiwa madhabahuni. Wako watu wamepata ujauzito wakiwa madhabahuni, wakiwa ni vyombo vya madhabahu. Mungu hapendezwi na hilo jambo. Inawezekana tulilibariki kwa njia moja au nyingine kwa ajili ya kuona tu ni jambo la kawaida. Niwaambieni wapendwa, hii madhabahu si ya kawaida. Sisi ndio tunaiona ni ya kawaida kwa sababu tunaingia na kutoka salama. Madhabahu si ya kawaida. Na ndio maana mahali pengine namwambia Mungu, kwa nini usiturudishe kule kwa Anania na Safira, watu wafe tukiona, labda watashika adabu. Lakini Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa neema na rehema. Tunasimama hilo, tunanyosha mikono yetu kwenye madhabahu hii. Mkunjulie Bwana mikono, mwambie yako mengi yaliyofanyika, yako mengi hata kabla ya kuinuliwa madhabahu hii. Yapo mengi Mungu yaliyofichika mno. Yako mengi ambayo Baba wa rehema yametokea, yamekuwa kama mazoea, yalinajisi madhabahu hii kwa kiwango cha juu mno. Lakini tazama, tunapokuja kwa toba hii, e Bwana, ridhia tukuone tena e Bwana, kwa ile siku yako ya saba ambayo uliitangaza kwamba ni siku ya kukuabudu na kukuadhimisha wewe e Bwana. Tukuone tena, tukuone Bwana. Sema maneno ya e Bwana, ni nafasi ya kipekee na ya upendeleo ambao umetupa e Bwana usiku huu kuiombea madhabahu hii ya Mbezi Luis. Kuna uwezekano Baba wa rehema, kuna namna tulijichanganya, kuna namna ambavyo e Bwana yako ya siri mno yaliyofanyika yakainajisi madhabahu yako hii, na hatimaye ukaondoka kwenye kiti chako cha enzi. Ndio wewe uliyetufundisha kwamba tunapokuita tuite ufalme wako uje, mapenzi yako yapate kutimizwa hapa duniani. Tazama, si pengine, ni juu ya madhabahu hii tunakukaribisha tena, tunakualika tena, tunakuita tena, tunatubu kwa yote e Bwana yaliyofanyika kwenye madhabahu hii, tusiyoyaona, tuliyoyaona, tuliyoyasikia na ambayo hatujayasikia. E Bwana, yote tunayabeba kwa namna yake. Ikiwa kuna walio thubutu kumwaga damu, kutafuta namna ya kuachilia unajisi juu ya madhabahu hii, tazama e Bwana, tunatubu kwa ajili ya dhambi hiyo, kwa ajili ya uovu huo. Ikiwa kuna ambao waliambatana wakafanya zinaa juu ya madhabahu hii, madhabahu yako ilinajisika, tunakuja kwa wivu wako, tunakuja kwa unyenyekevu wote, tunaibeba madhabahu hii. Ukubali Bwana usiku wa leo tu kuiachilia damu yako iliyomwagika pale msalabani, ianze kufanya usafi, iitakase madhabahu hii, ilipe gharama zote za huo uovu uliofanyika juu ya madhabahu hii. E Bwana, tunapokuinulia wale wote tunaowajua na tusiowajua, ambao kwa njia moja au nyingine walitumiwa na adui kuinajisi madhabahu hii, tunasimama kwa niaba yao, tunasimama kwa niaba yao mbele yako e Bwana, kutubu kwa machozi na kwa kulia. E Bwana, ukubali kuisafisha, kuitakasa madhabahu hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mmoja aende mbele za Mungu kwa ajili ya madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nani huyo awezaye kusema? Nani huyo awezaye kudai kwamba mahali hapa ni salama tulipo? Mahali hapa Baba wa rehema uko uwepo wako, hayupo e Bwana, kutokana na yale ambayo e Mungu kwa kuona kwetu yamefanyika juu ya madhabahu hii, kwa kutokuona kwetu yalifanyika juu ya madhabahu hii. Tunapoinua kwa machozi mbele ya kiti chako cha neema na rehema, kumbuka rehema, ridhia e Bwana kuiachilia tena damu yako Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Ridhia tena e Bwana, tuanze tena kuona uwepo wako, tuanze tena kuiona neema yako kupitia madhabahu hii katika jina la Yesu. Zaidi sana Bwana, tunapokuinulia siku ya Jumapili ambayo e Bwana ni maalum kwa ajili ya ibada, tazama Bwana, tunawaleta wale wote wanaohusika na ibada hiyo kesho, kwamba nao umewaingiza kwenye kuoshwa na hiyo damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, wamekubalika mbele ya madhabahu hii, kama nawe e Bwana ulivyojikubali ukarejea tena kwenye kiti chako cha neema na rehema. Umetuhurumia na zaidi sana umeusafisha na kuuondoa ule uovu na ile dhambi, haipo tena e Bwana, haipo tena Mwokozi, haiko juu ya madhabahu hii. Turejeshee tena, rejesha tena heshima yako, rejesha tena neema yako, rejesha tena mkono wako wenye nguvu, uweza na mamlaka. Tutakapokuwa tunaingia kwenye ibada ya kesho e Bwana, tukutane na wewe, tukuabudu wewe peke yako Bwana katika roho na kweli. Tutakapokuimbia tukuimbie tukiona Bwana kwamba unasikia nyimbo zote tunazoziimba zikiwa na nguvu na upako unaotoka kwako. Baba wa rehema, tutakapolisikiliza neno lako lifanyike kuwa msaada kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja, sawa sawa na ulivyokusudia. Damu yako sasa e Bwana ikapate kuachilia nguvu ya utiisho kupitia Baba wa rehema wale wote ambao umewakusudia kuingia kwenye ibada hii. Achilia utiisho hata Baba wa rehema kwenye ibada ya matoleo, achilia utiisho kwenye ibada ya uimbaji, achilia utiisho wako Baba wa rehema kwenye ibada ya kukutolea sadaka, kwenye ibada ya neno lako, pale ambapo Bwana utamuinua mjoli na mtumishi wako uliyependezwa naye, asisimame tu kama yeye Bwana, bali umtumie kama chombo chako. Tuone mkono wako wokovu ukiwa unatembea na kutenda kazi kupitia madhabahu hii sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana, sante kwa maana tuna hakika ya kwamba mkono wako hautatuacha wala kutupungia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana Yesu makofi. Hayo hayatoshi kabisa, hayatoshi kabisa, hayatoshi kabisa. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tuko wengi sana, tumpigie Bwana Yesu makofi. Shika na sadaka yako. Shika na sadaka yako. Shika na sadaka yako. Mungu asante. Inua sadaka yako mbele za Mungu. Mimi namaliza vyote, alafu mchungaji atakuwa na sehemu ndogo tu ile ambayo inahusika na kutubariki. Inua sadaka yako, sema: E Bwana, naileta sadaka yangu mbele ya madhabahu yako ulioitakasa tayari kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Tazama, sadaka hii ni kwa ajili ya kukuadhimisha wewe peke yako katika nguvu na uweza na utoshelevu wote unaokwenda kuachilia kupitia madhabahu hii katika jina la Yesu. Ipokee e Bwana sadaka yangu, ipokee e Bwana sadaka yangu, ifanyike harufu ya manukato mbele zako katika jina la Yesu. Amen. Makofi tena. Karibu mchungaji.